Katika kuchambua bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara ya ACT Wazalendo, Waziri Kivuli wa Madini Edgar Mkosamali kwa niaba ya Waziri Kivuli wa Viwanda na Biashara amesema kuwa mchango wa viwanda katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya wafanyabiashara wadogo ni mdogo na umeenda kinyume cha malengo ya serikali. Akiongeza kuwa mazingira ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga sio mazuri, huku akisisitiza umuhimu wao katika uchumi wa taifa.
Tumeliangazia kutoka katika wizara hii ya uwekezaji, viwanda na biashara ni suala la mazingira ya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kuwa maarufu kama wamachinga sio mazuri, mazingira yao sio mazuri. Kwa kutazama uelekeo wa hotuba ya bajeti ya wizara, mikakati iliyowekwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji wa biashara imewagusa zaidi wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Mazingira kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana wamachinga, mamalishe na wajasiriamali wengine bado hayajawekewa mkakati wa kuondoa changamoto zao. Sekta ya biashara ndogo ndogo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu na kwenye pato la taifa kwa sababu unachangia asilimia 22 katika sekta ya viwanda na biashara. Au wafanyabiashara wadogo wadogo wanachangia asilimia ya 22.
Aidha, ameiasi serikali kuhakikisha sekta hii ya viwanda inapewa kipaumbele sekta ya ajira ili kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu, kwa kuwa mchango wa sekta ya viwanda katika sekta ya ajira ni mdogo sana.
Takwimu yani NBS ya mwaka 2021 inaonyesha mchango wa sekta ya viwanda kwenye ajira kuwa ni asilimia 8 peke yake. Kwa mujibu wa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, katika hotuba ya bajeti ameeleza ajira zinazotokana na viwanda ni takriban 345,615 kwa mwaka 2021, na kwa mwaka 2020 ilikuwa sekta ya viwanda iliajiri watu 370,485, ikiwa ni anguko la ajira la 24,870. Kwa hiyo badala ya sekta ya viwanda kukua kwa maana ya kuongeza mapato kwenye pato la taifa, haikui kama ilivyotarajiwa, lakini pia ajira zinapungua, ambapo kwa mwaka mmoja ajira 24,870 zimepungua kutoka kwenye sekta ya viwanda. Hivyo basi ACT Wazalendo tunaitaka serikali iweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha sekta hii ya viwanda inapewa kipaumbele ili malengo ya kufikia asilimia 40 ya pato la taifa ili kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu yaweze kufikiwa.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.